Mkoani Pwani tuangazie mapambano ya ugonjwa wa malaria. Imeelezwa serikali imeanza kutekeleza baadhi ya mikakati ya kupunguza vifo vitokanavyo na ugonjwa huo kwa kukamilisha ujenzi wa kiwanda cha kuzalisha viuadudu wilayani Kibaha mkoani Pwani. Utekelezaji huu ni ahadi ya serikali kupitia makamu wa rais Dr. Gharib Bilali aliyotoa katika hotuba yake ya uzinduzi wa ripoti ya maalum juu ya hali ya ugonjwa wa malaria barani Afrika mwaka 2012 jijini Dar es Salaam. Zaidi ya Watanzania inaelezwa 38,000 hupoteza maisha kila mwaka kutokana na ugonjwa wa malaria kwa takwimu za mwaka 2012 za Azimio la Abuja. Mwandishi wetu Harudi Shemsanga anaripoti ifuatayo kutoka Kibaha ambako Waziri Mkuu Mizengo Pinda ametembelea kiwanda hicho.
Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda amesema kujengwa kwa kiwanda cha kuzalisha viwadudu kitasaidia serikali kupambana na mbu wanaoeneza ugonjwa wa malaria.
Imani yangu ni kwamba kiwanda hiki kitakapoanza kufanya kazi, na hakika kabisa kitakuwa na faida kubwa sana kwa taifa letu, kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu kadiri tutakavyookoa maisha ya walio wengi ambao wengi tungewapoteza, hiyo nayo inatupa sisi nafasi ya kutumia sasa rasilimali watu vizuri zaidi, kwa maana ya shughuli za maendeleo, na kwa kufanya hivyo tutakuwa kwa kweli tumefaidika zaidi. Lakini kubwa vile vile ni kwamba tutaokoa maisha mengi ya kina mama wajawazito ambao mara nyingi wamekuwa ndio wanapata taabu sana.
Aidha, waziri mkuu amesema pamoja na kupata teknolojia mpya, bado serikali itaendelea na zoezi la kugawa vyandarua ili kuendelea kutokomeza ugonjwa.
Tutakapochanganya matumizi ya teknolojia hii tukachanganya na jitihada za serikali chini ya Chama cha Mapinduzi ambayo tumekuwa tumeanza nayo ya kupambana na ugonjwa huu kwa kujaribu kugawa vyandarua. Mpaka sasa tumeshagawa vyandarua zaidi ya milioni 44. Ni vingi. Ni kwamba tu kwamba nyumba moja unaweza kuwa na vyandarua viwili vitatu. Kwa hiyo katika mazingira ya kawaida hapo ungeweza kufunika kila mtu chandarua kimoja almost. Lakini navyo vina matatizo yake, sababu ukikaa mwaka mmoja miwili inabidi utafute kingine katika baadhi ya mazingira. Ndio maana takwimu utakuta ni kubwa, lakini wakati mwingine reality, hali halisi pengine ni ndogo zaidi kidogo. Lakini yote ni jitihada za kujaribu kupambana na ugonjwa ambao ni kiini kikubwa sana cha vifo vingi hapa nchini.
Awali, mkurugenzi mtendaji wa shirika la maendeleo taifa NDC Mlingi Mkucha amesema kiwanda hicho kitakuwa na uwezo wa kuzalisha lita milioni 6 kwa mwaka.
Uwezo wa kiwanda hiki kinachojengwa hapa Kibaha ni kuzalisha lita milioni 6 kwa mwaka. Dawa hizi zimeidhinishwa na Shirika la Afya Duniani kwa ajili ya kutumika kama njia mojawapo ya kuua malaria, kupambana na malaria. Kina uwezo wa kuzalisha bidhaa zingine za kibiolojia zaidi ya hizi za viuadudu. Mfano, tunaweza pia kuzalisha biofertilizers kwa maana ya mbolea ambayo haitokani na kemikali, lakini pia dawa zinazoua.
Upande wake, mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo amesema pamoja na kuchukua tahadhari mbalimbali.